Ahlan wasahlan, karibu katika taarifa zetu. Na moja kwa moja leo tunaanzia masuala ya kupambana na ufisadi na kashfa za hapa na pale, na ni kuhusiana na kamati ya bunge inayohusiana na masuala ya afya ambayo imetoa mwaliko kwa bodi mpya ya shirika la usambazaji bidhaa za kimatibabu humu nchini KEMSA kufuatia madai kwamba inapanga kuwastaafisha zaidi ya wafanyikazi 900.
Kamati hiyo inaongozwa na Sabina Chege ilisema taasisi ya KEMSA haipaswi kuwaachisha kazi wafanyikazi kama sehemu ya mipango yake ya marekebisho, huku ikihimiza wafanyikazi hao kubakia watulivu inapojadili suala hilo na wasimamizi wa KEMSA.
Sintofahamu bado imegubika taasisi ya usambazaji bidhaa za kimatibabu humu nchini KEMSA baada ya wasimamizi wake kuagiza baadhi ya wafanyikazi kufanyia kazi zao nyumbani katika kile kilichotajwa na taasisi hiyo kuwa sehemu ya zoezi la marekebisho. Wafanyikazi walioathirika wakitaja tukio hilo kuwa njama za bodi mpya ya taasisi ya KEMSA kutaka kuwastaafisha. Siku ya Ijumaa, kamati ya bunge la kitaifa juu ya afya ilikanusha kwamba inafahamu lolote kuhusu mipango ya kuwastaafisha wafanyikazi wengi na kuwashauri wafanyikazi hao kubakia watulivu wakati ambapo inajadiliana swala hilo na bodi ya KEMSA.
We have not personally, as a committee, interacted with the board, but next week you're going to meet with them so that we can understand where they are coming from. So we might not interfere with what they are doing now, but once we have an understanding, we can be able only to offer an advice onto the way forward. But I would request the people who are working KEMSA to remain calm.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Sabina Chege alidai uchunguzi unaoendelea kuhusu shughuli za ufisadi katika taasisi hiyo huenda ulitokana na matukio ya hivi punde.
Our investigation initially, remember, was about COVID and how the utilization of COVID funds were done. So we never went into the details of maybe the organ, the structure of KEMSA and the number of employees, whether they are meant to be 800 or 200. We never went into those details.
Akiongea huko Mombasa wakati wa mkutano wa wadau kujadiliana gharama ya juu ya huduma za afya nchini Kenya, Chege alihimiza Wizara ya Fedha kuharakisha utoaji wa bilioni 6 zilizokusudia kugharamia bima ya matibabu kupitia kwa mpango wa NHIF kwa zaidi ya Wakenya milioni 5 ambao wanahitaji usaidizi.
We are looking towards UHC, and UHC where we are saying the people who can be able to afford at all can be able to go to a facility, walk in and walk out without paying a penny. And for those who can be able to afford, then they'll be able to complement or supplement what the others can be able to pay.
Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.